Yes bwana, ikiwa ni 16 ya mwezi wa 5 2019, tumekutana kwa mara nyingine tena katika chaneli yetu bora kabisa. Yes, lengo letu ni lile lile, kuhakikisha kwamba tunakuwa tunakupa taarifa mbalimbali ambazo zinajitokeza katika ukanda wa Afrika na nje ya mipaka ya Tanzania. Naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Anyway, uko unaitizama kwa mara ya kwanza kabisa alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so muda ndio hapa fanya kulibonyeza hilo neno and then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Yaani ukifanya hivyo sasa, yani all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza katika ukanda wa Afrika na nje ya mipaka ya Tanzania zinakuwa zinakufikia kwa muda muafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unawishi na wao pia wawe ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata matukio yetu mbalimbali punde ambapo yanakuwa yanajitokeza. Waambie bonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then inatokea alama ya kengele, nao pia wanaibonyeza. Yaani wakifanya hivyo sasa, au notification kwa kila update ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki na nje mipaka ya Tanzania, zinakuwa zinafikia kwa muda muafaka kabisa popote pale ambapo wapo duniani. Right, of course, 16 mwezi wa 5 2019 niko na story all the way kutokea Swaziland, right? Yes, kama utakuwa na taarifa ama ulisikia fununu fununu ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mfalme wa Swaziland kwamba amewataka wanaume wa eneo hilo ama wa nchi hiyo kwamba waoe wanawake wawili wawili. Ni story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. So as mfalme huyo ameweza kukanusha kutokana na hizo story ama zile fununu ambazo zilikuwa zinazungumzwa chini ya carpet. So as nimeamua nikusogezea kile kitu ambacho amekizungumza mfalme huyo, lakini pia kutokana na historia yake pia chimbuko la yeye alikotoka, na ukija kulileta kile kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa huenda kikawa ni cha ukweli ama la. Basi twende pamoja mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi pia kutoka kwa mfalme huyo ambaye pia aliweza kurithishwa kiti hicho na aliyekuwa baba yake mzazi.
Yes, bwana King Mswati wa Swaziland amekanusha juu ya tamko lake lililosambaa kwenye vyombo mbalimbali vya habari pamoja na mitandao ya kijamii la kuwataka wanaume nchini kwake wenye umri wa kuoa waoe wanawake wawili au zaidi kuanzia Juni mwaka huu, na kusema atakayeshindwa kutekeleza agizo hilo ama akaenda kinyume na agizo hilo basi atafungwa jela.
Right?
Yes, kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya mfalme huyo Mswati, yes, Percy Simelane amesema kuwa serikali nchini humo haijawahi kuzungumza suala hilo. Lakini vile vile hata hivyo, story iliyotolewa siku za Jumatatu ilisema serikali itatoa msaada kwa wanaume waliooa wanawake zaidi ya mmoja kwa kuwapa nyumba na kugharamia harusi zao. Lakini vile vile unaambiwa aidha tamko hilo liliweza kuaminiwa sana na watu wengi kutokana na historia ya mfalme Mswati ya kuwa na wanawake 15 na watoto 25, huku babake ambaye alimwachia urithi wa kiti hicho cha ufalme alikuwa na wanawake 70 na watoto 150. Hata hivyo sasa nchi hiyo inatajwa kuwa na idadi kubwa ya wanawake na idadi ndogo ya wanaume, na kupelekea wanaume angalau sasa kuoa wake wawili au zaidi. Najaribu kuwaza tu kwa nchi yetu ya Tanzania, hivi likitoka tamko la kwamba mwanaume anaruhusiwa kuoa wanawake wawili ama watatu, and then atagharamiwa nyumba na atagharamiwa harusi yake. Najaribu kuwaza tu katika upande wa pili. Anyway, hebu tuachane na mawazo yangu. Wacha nipitie baadhi ya komenti za wananzengo, kitu gani ambacho wao wamekomenti kutokana na hizo story ambazo zilikuwa zinazungumzwa. Lakini pia kwa upande wa mfalme mwenyewe amekanusha taarifa hizo. Right? Wa kwanza kabisa anaitwa Hassan, ambapo alikuja comment kwa kuandika my president Magu atangaze na nyumbani kwetu iwe hivi. Yes, alikuwa na maana kwamba rais wa Tanzania naye pia atangaze hii system nao pia iwepo. Najaribu kuwaza tu kitu gani ambacho amekifikiria mpaka amecomment hivyo. Anyway, anaitwa my_mash ambapo alikuja comment kwa kuandika lo, huyu mzee lengo lake ndo hilo, sema tu anakwepa. Anyway, anaitwa Duez_Jonas ambapo anakuja comment kwa kusema noma kweli, ila kitamu.
Wabongo. Anyway, anaitwa Emily C akasema, akaja weka comment ya kuchekacheka tu. Of course, comment ziko mingi sana, nikisema nizisome zote tutangopeana. Unajua zile. Yes, hebu nidondoshe maoni yako hapo chini, niambie tu kwa hicho kitu ambacho kimehappen kipande cha Swaziland, hivi kikitokea katika nchi yetu ya Tanzania kitakuwa sawa ama hakiko sawa? Hebu dondoshe maoni yako hapo chini alafu tuende sawa kabisa. Yes, bwana, mimi nikuache mpaka wakati mwingine. Bye bye.